Nduru Mustasfa. Hebu nisonge kando ndio munione vizuri. Nduru Mustasfa. Ehe. Nduru Level 4 Hospital. Hamjambo. Nimepigiwa simu nikaisave kwa Bluetooth kwa sababu simu yangu ilikuwa mbali kidogo, nikaisave kwa Bluetooth. Kukimbia kwa simu kuangalia ni private number. Na vitu ninaulizwa ati story umepost ya Nduru Level 4 Hospital unaijua? Nikamwambia first of all aanze na kunipigia na namba inasomeka namba. Sichukuangi private numbers. Nikamwambia kata unipigie na namba inasomeka namba. Chua namba yangu ni Maraya, nimeiweka hapo TikTok tatu ameipata. Anaweza kuniambia ati hii ni DCI, sijui DCI makwaba yangu. Hiyo DCI nipigie na namba yenye ninakuona na unipe majina yako, mimi ni DCI fulani fulani fulani, na unipe kitambulisho yako ya kazi. Mimi kitambulisho yangu ya kazi ni hiyo namba nimeweka hapo, ni Maraya. Halafu mimi kitambulisho yangu ya kazi. Mimi by the way sina pa kuenda. Mimi natafuta pa kufia. Hiyo jela kama kuna nafasi niwekee. Nikitoka hapa mnipeleke. Sina pa kuenda mimi, sina mbele, sina nyuma. Nitafutie pa kuenda jamani. Ninajitafutia mapema kwenye naenda. Sasa nyinyi madaktari wa Nduru Level 4 Hospital, mliwacha watoto pale mkaenda kufanya hizi challenge za mbole mbole ko mbole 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 ko be, sijui mlienda kufanya sungusa ku ku ku, mkaacha mtoto akichomeka. Sijui mlikuwa patanisho TikTok, I don't know mlikuwa wapi, mtoto akichomeka. Sasa hii sasa mnajiita ma DCI, mnakuja kunipigia mimi, nipigie na namba inasomeka 07 miondoko kuendelea. Nipigie namba imesoma +254 miondoko. Nipigie hata kama ni ya Canada ikiwa na miondoko inafatana. Sitaki ujinga mnanipigia ati DCI DCI, tunatafuta pa kufukufia sisi. Mtu kama sina pa kwenda. Hiyo jela nitengenezee space na mnipeleke women prison, hapo ndio navaa, ama huko Gotiaga. Mama mnipeleke Shimo la Tewa. Mnipeleke Shimo la Tewa huko. Na make sure askari mmoja mmenipiga muti vizuri niache kiherehere.